Nanga anakuchekesha.
Na watu hawachekeshi.
Nanga anachekesha vizuri. Kuna aina ya uchekeshaji. Siwezi nikasema ni wote, lakini nilichopenda kuna point aliyoitumia. Mtu anaweza akatoa kitu chake fulani TikTok kimoja kikatembea kwa akaona kwamba na yeye ni mchekeshaji.
Okay.
Kwa kila wewe yote ambaye anaitoa anataka ku beat that one au kufikia ile moja. Kwa anajikuta anachekesha.
Yaani kukuchekesha kwake sasa kunakuwa ni kwa kuforce.
Ni kwa kuforce, yani kiasi kwamba sasa ile kuchekesha ambayo sisi tunacheka ni wewe kama unachoreka, yani tunaona sasa huyu vipi?
Unatengeneza content ambayo unaona kabisa hii mtu hawezi kucheka.
Alafu pia kuna watu wa TikTok ambao wenyewe katika kuchekesha TikTok ama kufanya vitu vyao vya utengenezaji wa content vimewafanya wajione pia ni ma stand up comedy.
Oh. Kama nani?
Baadhi, na mimi ngoja nitumie neno baadhi.
Ama kwa hakika.
Neno baadhi linarahisisha vitu.
Kwa mfano nani? Kuna
Tucheze na baadhi. Tucheze na baadhi.
Ndaro anakuchekesha.
Tucheze na baadhi. Ndaro mimi anichekeshe.
Na yeye alikuwa ni mtu wa TikTok akahamia kwenye stand up.
Mimi lakini anichekeshe, labda ni pay attention kidogo kwa ambazo nimekutana nazo hajanichekesha.
Lakini kwa kuwa hii comedian ndo imeanza kukuja, yani ndo imeanza kushika makali yake, I'm sure kuna mafuta atajitenga na maji.
Yeah, lakini tukiachana na vyote hivi, kupitia hii kauli mimi nilimcheki Joel Master.
Oh yeah.
Yes, na Joel Master akaniambia kipi ambacho yeye amejisikia baada ya hii kauli.
Lakini hajatajwa eh?
Ndo baadhi, inawezekana kuna baadhi yupo au hayupo.